Bado tupo katika dimba la KMC tunazungumza na mashabiki. Tumekutana na shabiki mwingine very smart. Mzee, habari za wakati huu?
Salama, hali vipi?
Salama. Kwa majina na umetokea wapi?
Naitwa Kristo Mkretus Darubini, natokea Katavi Mpanda.
Kutoka Katavi Mpanda mpaka kwenye dimba la KMC, lengo na madhumuni kuitazama Simba.
Ya.
Hivi safari inakuwa ngumu kiasi gani pindi ambapo umesafiri umbali mrefu afu ukifika timu ipati matokeo ya alama tatu katika mechi husika?
Kwa kweli naumiza sana kwa sababu gharama ya nauli ni kubwa kutoka Katavi mpaka Dar es Salaam. Alafu ukifika hapa ukifungwa roho inauma sana. Lakini ukishinda ile nauli wala haiwezi ukajutia. Yaani unaona ni sawa kabisa.
Safari ya Katavi imekukusanya, imekuchukua muda gani kukusanya nauli na kitu gani hasa kimekuvutia kutoka Katavi mpaka Dar es Salaam kuja kuitazama Simba?
Imenivutia kwa sababu msimu huu toka umeanza sijaiona timu yangu, na nikaona nimepata fursa hii nije kuona timu yangu kwa sababu kule ni mbali.
Ndio.
Alafu pia kule changamoto, hakuna kiwanja, hakuna timu yoyote inayoshiriki ligi kuu. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuiona timu yangu. Sasa nikapata fursa kuja Dar es Salaam, nikaona bora nije kuangalia sasa na timu yangu.
Na hasa leo unatamani kumuona nani hasa kiwanjani?
Ya, Shemaloni, yani huyo ananivutiaga sana yule beki wetu.
Huyo.
Sana sana sana.
Ukiona leo utaenjoy sana.
Nitafurahi, yani ni hivyo tu. Yani nilikuwa naomba tu siku ifike.
Na imefika siku.
Imefika ya.
Inshallah bana. Bado tunazungumza na mashabiki ambao wapo hapa. Mzee tumezungumza naye kutoka Katavi. Kaka, habari za wakati huu?
Bwana salama kabisa.
Na wewe umetoka Katavi?
Hapana, nimetoka Malinyi.
Jina nani?
Naitwa Felix Kangu. Ndio.
Kuja kuitazama Simba katika mchezo wa NBC leo ye dhidi ya KMC. Labda wewe unahisi Simba anaweza kupata matokeo katika rekodi? Simba anapata tabu sana mbele ya KMC.
Huyu anapigwa asubuhi tu.
Ngapi?
Hatuna shida zaidi ya goli 3. Na leo Ateba lazima aingie kambani asubuhi kabisa.
Kibu Dennis ametimiza mwaka mzima leo. Vipi, kwa nini hujataja Kibu?
Nafikiri pamoja na changamoto zote, lakini namuona leo Kibu pia akiwa anatupia.
Kwa hiyo ni ngapi hizo sasa?
Napiga goli 3.
Kibu, Ateba na nani?
Ateba anapiga 2, Kibu Denis anapiga goli 1.
Sasa kwa nini sio Mukwala? Na kwa sababu amewatoa katika mechi ngumu kweli kweli.
Mimi ndo ninachokuambia, pamoja na hayo yote ninayokuambia, tutafutane baadaye.
Baadaye baada ya mechi tukutafuta.
Baada ya mechi nitafute mimi, ndo utakuja kuniambia kwamba ni kweli tunachozungumza.
Asante blaza.
Nashukuru.
Bado tupo na mashabiki hapo tunazungumza nao. Kaka, vipi?
Mambo fresh.
Wewe nani, unatokea wapi na mshabiki wa timu gani? Maana sijakuona na jezi.
Mimi shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, nimewasindikiza tu wajomba zangu hawa kuja kwa support. So unajua football, hao ni wajomba zangu hawa.
Hawa ni wajomba zako hawa. Wewe umekuja kwa support leo.
Kuja kwa support.
Na dua zako kwa wajomba zako ni za kheri za shari?
Wafe tu, mimi ni wanangu mimi tukiwa hivi, lakini tukishaingia kwa dakika 90 wapigwe hata bango tatu fresh, sisi tutafarijika kwa sababu tumpitia maisha magumu sana baada ya kupoteza game na Azam FC. Wametuimba sana, so unajua football ndo ilivyo. Kwa hiyo mimi naombea tu mabaya wafungwe hata 3, 4, 5 kama itawezekana inshallah kwetu sisi.
Timu yako bana inapitia milango ya uani sana na unapigwa faini. Hivi tatizo ni nini hasa? Kwa nini milango ya kawaida hamuitumii? Shida ni nini?
Mimi naamini ni siasa tu za mpira wa miguu, lakini ninachokiamini hamna uchawi kwenye football bro.
Hawa vigagula she.
Mimi ninachokiamini sayansi ya mpira tu, kwa sababu ninachokiamini
Inaweza kuwa ni formation zile za kupita mlango uani.
Wenzao tunafanya mazoezi Uturuki, sio wapi wao wanafanya mazoezi kwenye makaburi huko.
Kama ingekuwa uchawi wa nafasi kubwa kwenye football, naamini tusingekuwa na quality kama akina Stephane Aziz, Max Nzengeli. Lakini kwa nini tunasajili wachezaji ambao wana quality kama tunaamini kuhusu uchawi? Kwa hiyo tunachokiamini sisi tuna wachezaji ambao wana quality na ndio maana tunapata results. Umeona? Kwa sababu ukitoa tu hivyo ndani, hata nje ya mipaka ya Tanzania tunafanya vizuri. Umeona? Wamekuja Mamelodi Sundowns hapa dakika 180 hawajafunga goli. Wazuia wachezaji kama akina Shalulile, akina Ribeiro ni kazi ngumu sana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ninachokiamini timu yetu ina quality ya kutosha na ndio maana tupo hapa tulipo sasa hivi. Na mimi naamini mti ambao wenye matunda ndio mti ambao unapigwa sana mawe. Kwa hiyo tuna timu nzuri. Tumekuja kwa support tu ndugu zetu, ila mimi naamini kwa Tanzania na Afrika Mashariki, timu yoyote ikija Benjamin Mkapa au ikija Tanzania kucheza na Young Africans inakuja kuzuia tu isifungwe goli nyingi, unless otherwise wenyewe wanajua kitakachowakuta.
Umekuwa na imani kubwa ka uchawi hauna nafasi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na hiki ambacho cha kupita mageti ambayo si rasmi kinaashiria uchawi. Labda kwa upande wako unawaambia nini viongozi wako kwenye hili ambalo wanalifanya?
Mimi hapa sitaki kuamini sana kwenye uchawi brother, kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya nyama. Yaani mimi kitu ambacho hakionekani kwa macho ya nyama binafsi sijawahi kukiamini hata siku moja.
Sawa, sasa viongozi unawaambia nini watumie milango ya sahihi?
Yote na yote inawezekana. Mbona tunacheza games na watu wakubwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, tunapita geti husika na matokeo yanakuwa hivyo.
Ndio.
Kwani wewe unaamini kwa mechi zote tunazoshinda tunapita mageti tofauti? Mimi naamini tunashinda kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao tuko nao. Kuhusu uchawi, mimi siamini kabisa ni kwenye uchawi.
Kwa viongozi wako wanaamini kwenye uchawi. Asante blaza.
Nashukuru.
Bado tupo na mashabiki hapo tunazungumza nao. Kaka vipi?
Mambo fresh.
Wewe nani, unatokea wapi na mshabiki wa timu gani? Maana sijakuona na jezi.
Mimi shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, nimewasindikiza tu wajomba zangu hao kuja kwa support. So unajua football, hao ni wajomba zangu hao.
Hao ni wajomba zako hao. Wewe umekuja kwa support ile.
Kuja kwa support.
Na dua zako kwa wajomba zako ni za kheri za shari?
Wafe tu, ni wanangu mimi tukiwa hivi, lakini tukishaingia kwa dakika 90 wapigwe hata bango tatu fresh, sisi tutafarijika kwa sababu tumpitia maisha magumu sana baada ya kupoteza game na Azam FC. Wametuimba sana, so unajua football ndo ilivyo. Kwa hiyo mimi naombea tu mabaya wafungwe hata 3, 4, 5 kama itawezekana inshallah kwetu sisi.
Timu yako bana inapitia milango ya uani sana na unapigwa faini. Hivi tatizo ni nini hasa? Kwa nini milango ya kawaida hamuitumii? Shida ni nini?
Mimi naamini ni siasa tu za mpira wa miguu, lakini ninachokiamini hauna uchawi kwenye football bro.
Hawa vigagula she.
Mimi ninachokiamini sayansi ya mpira tu, kwa sababu ninachokiamini
Inaweza kuwa ni formation zile za kupita mlango uani.
Wenzao tunafanya mazoezi Uturuki, sio wapi, wao wanafanya mazoezi kwenye makaburi huko.
Kama ingekuwa uchawi wa nafasi kubwa kwenye football, naamini tusingekuwa na quality kama akina Stephane Aziz, Max Nzengeli. Lakini kwa nini tunasajili wachezaji ambao wana quality kama tunaamini kuhusu uchawi? Kwa hiyo tunachokiamini sisi tuna wachezaji ambao wana quality na ndio maana tunapata results. Umeona? Kwa sababu ukitoa tu hivyo ndani, hata nje ya mipaka ya Tanzania tunafanya vizuri. Umeona? Wamekuja Mamelodi Sundowns hapa dakika 180 hawajafunga goli. Wazuia wachezaji kama akina Shalulile, akina Ribeiro ni kazi ngumu sana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ninachokiamini timu yetu ina quality ya kutosha na ndio maana tupo hapa tulipo sasa hivi. Na mimi naamini mti ambao wenye matunda ndio mti ambao unapigwa sana mawe. Kwa hiyo tuna timu nzuri. Tumekuja kwa support tu ndugu zetu, ila mimi naamini kwa Tanzania na Afrika Mashariki, timu yoyote ikija Benjamin Mkapa au ikija Tanzania kucheza na Young Africans inakuja kuzuia tu isifungwe goli nyingi, unless otherwise wenyewe wanajua kitakachowakuta.
Umekuwa na imani kubwa ka uchawi hauna nafasi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na hiki ambacho cha kupita mageti ambayo si rasmi kinaashiria uchawi. Labda kwa upande wako unawaambia nini viongozi wako kwenye hili ambalo wanalifanya?
Mimi hapa sitaki kuamini sana kwenye uchawi brother, kwa sababu gani? Ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya nyama. Yaani mimi kitu ambacho hakionekani kwa macho ya nyama binafsi sijawahi kukiamini hata siku moja.
Sawa, sasa viongozi unawaambia nini watumie milango ya sahihi?
Yote na yote inawezekana. Mbona tunacheza games na watu wakubwa kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, tunapita geti husika na matokeo yanakuwa hivyo.
Ndio.
Kwani wewe unaamini kwa mechi zote tunazoshinda tunapita mageti tofauti? Mimi naamini tunashinda kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao tuko nao. Kuhusu uchawi, mimi siamini kabisa ni kwenye hawaamini.
Kwa viongozi wako wanaamini kwenye uchawi.
Yaani unajua mimi sitaki kuamini kama kupita geti tofauti. Kwa mfano leo hii mimi nikipita geti tofauti na ile utaamini kwa ni uchawi? Mimi nachokiamini sayansi ya mpira wa miguu tu. Na ndio yani kama ingekuwa uchawi una nafasi basi Nigeria wangechukua World Cup, sio umeelewa? Kwa kuna baadhi ya mataifa ambao kwenye issue ya kiuchawi ni above class level kwa mataifa mengine. Kwa hiyo sitaki, siamini sana kwenye uchawi. Naamini tu ni siasa za mpira wa miguu, watu wanafanya hivi, lengo tu kumpressurize mpinzani wako. Ukipita geti tofauti unajua jamaa sio kajiandaaje nje ya uwanja. Ile inampelekea pressure, ina maana kama alijiandaa hivi anaenda hivi. Sio umeelewa? Ila sitaki kuamini kuhusu yani uchawi una nafasi kubwa kwenye maisha ya mpira.
Nimekuelewa.
Nafasi yake ni ndogo, yani kama upo na unatumika, nafasi yake naamini ndogo, ila naamini sana kwenye quality ya wachezaji.
Mimi ni kuache sasa bwana ukawasapoti wajomba katika kile ambacho leo umetoka kwa ajili ya kwenda kuwasapoti.
Basi inshallah.
Asante, ni mashabiki hao.